St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Wa kwanza kwenye nyumba ile amekufa. Na kama pia mama alikotoka alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, na yeye amekufa. Kwa kila nyumba kuna msiba. Kama sio watu ni wanyama. Okay. Alafu Mungu akamwambia Musa, waambie wanawake wa Kiebrania waende kuwazima vyombo vya dhahabu, nami nitawapa kufadhiliwa mbele ya Wamisri wote. Sisi wote tunajua kwenye jamii zetu ya kwamba msibani waga hatuendi kuazima vitu, msibani waga tunapeleka vitu. Lakini siku hii ilikuwa tofauti. Msibani watu walienda kuazima na wakapewa. Na waliazima usiku, wakapewa usiku, wakaondoka wakasepa na vitu vya watu. Kwa asubuhi panapambazuka, unakuwa unawaza kama unajua kitu nilimwazimaga cheni yangu ya dhahabu. Hivi ile bendi si yake ni mbaya kabisa. Unaenda kumtafuta kwenye nyumba yake, hayupo, alishasepa. Haya yote ni Mungu aliyafanya ili litimie lile neno ya kwamba watatoka wakiwa na mali mengi. Naomba uelewe ya kwamba kama kuna jambo Mungu alikuambia bila kujali hali yako, atatimiza katika jina la Yesu. Mungu anatimiza kwa njia zake, iwe za si ni nini hapo unahitaji utajua mwenyewe. Okay, tuashumu ya kwamba kuna typing error. Si ndio? Usiwe wa kiroho sana, sawa? Usiwe wa kiroho sana. Tuashumu kwamba kuna typing nini? Haya, tena mstari unaofuata. Tuashumu kwamba hii ni typing error. Hii 30 kaongeza tu mwandishi kwa bahati mbaya kwa sababu alikuwa na miaka 30 wakati anaandika hiki kitabu. Tuashumu hivyo. Mstari wa 41. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 400 na haiwezi kuwa typing error mara mbili. Huyu alikusudia. Okay. Fikiria mtu alipaswa atoke kwenye ubachela mwaka 1995. Alafu akaongezewa miaka 30 akae kwenye ubachela. Sasa hivi ni mwaka 2000. Kuna miaka 30 ya bonus ya mateso. Na kuna watu ambao walipaswa wawe wamepona miaka 10 iliyopita. Alipaswa shida yake imetatuliwa, kesi yake ya kiwanja itakayo imeisha miaka 3 iliyopita. Ila kuna namna ambavyo amesababisha sasa hivi kuna bonus imeongezwa ya miaka mingine. Kuna watu wapo kwenye mateso, sio mateso halali, ni bonus ya mateso. Ni kama haki zao zimecheleweshwa. Ni kama ahadi zao kwa Bwana zimecheleweshwa. Kwa sababu Bwana alisema ni miaka 400, wao walikaa miaka 400 na je, Mungu ni muongo? Swali ni kwamba Mungu alimdanganya Ibrahimu? Eti Mungu ni muongo? Sasa ilikuwaje wakakaa miaka 430? Okay, nataka uone hapa mahesabu vizuri hapa. Ahadi.
Ya Mungu kwa wana wa Israeli kukaa Misri ni miaka mingapi? 400. Miaka waliokaa, taarifa uhalisia unasema walikaa miaka mingapi? Ukichukua 430 ukatoa ziada, ukatoa 400, unapata miaka mingapi? Umecheleweshwa huko maeneo fulani, upo kwenye hali fulani, umecheleweshwa zaidi ya miaka 30. Sasa sisi hatuwezi kusoma tu hivi maandiko halafu tukaacha. Lazima tutafute mchawi alikuwa nani, ili na wewe umtibu huyo mchawi asikucheleweshe na wewe. Si ndio watu wa Mungu? Tuko tayari wote kumtafuta mchawi? Tuko tayari? Anayefundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Nataka uone hilo neno. Musa akawa hodari wa maneno na matendo. Musa mkikaa mezani akaleta hoja na wewe ukaleta hoja, ijapokuwa ana kigugumizi kama mimi, umtoi. Alikuwa ni hodari wa nini? Wa maneno. Musa anajua kutengeneza hoja. Musa anaweza kuongea na Mungu mpaka Mungu akaingia kwenye 18. Musa anaweza kumfanyia counseling Mungu. Mungu anasema hawa watu nataka niwaue wote, alafu nikufanye wewe uwe taifa kubwa. Mungu amekasirika, anataka kuua watu wote, ambakishe Musa, alafu Musa afanye kuwa taifa kubwa. Alafu Musa anamfanyia counseling Mungu. Musa anaweza akaongea na Mungu mpaka Mungu akamshawishi akafanya jambo ambalo alikuwa amekataa kufanya. Na ndio maana kwa Wayahudi Musa amewekwa level ya Mungu. Sababu hapo msisikie vibaya. Kwa Wayahudi Musa na Mungu wamewekwa kapu moja. Ndio maana walikuwa wanawaambia, wanamshtaki Yesu, wanasema huyu anamtukana Mungu na Musa. Kesi ya Yesu kamtukana nani? Mungu. Na kwa Wayahudi Mungu na Musa wapo kapu moja. Ndio maana Mungu alihakikisha ya kwamba kaburi la Musa halionekani, maana watu walikuwa wanaenda kuabudu kule. Nilisikia mtu wa Mungu. Kwa hiyo Musa kwenye kuongea alikuwa ni hodari, ile ya kwamba ana kigugumizi, ila anaweza kutengeneza hoja. Lakini jambo lingine, kama ukikataa kuongea na Musa ukasema tupigane tuzipange, Musa pia ni hodari wa matendo. Ukisema zipigwe, ngumi ya mandonga mtukazi kwa Musa haipo. Wewe kumpiga mtu ngumi moja ya ndoige akamfukia na kumzika mwenyewe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Nitaka uone kwa Musa ukisema tuongee mshindi, ukisema twende vitani msituni humshindi. Kwa Musa ana uwezo wa kuipatia nchi uhuru kwa maridhiano, kwa kuongea. Mkikataa kusema mwende msituni, anawaua. Akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Kwa wakati Musa ameshikwa na kihelehele, kihemuhemu, kimbelembele kwenda kuwasaidia ndugu zake. Kumbe Musa inavyoonekana alikuwa tayari na taarifa, alikuwa tayari ameshaambiwa na Mungu akiwa ikulu kwa Farao kwamba wewe ndiye ambaye utawasaidia ndugu zako, kwa hiyo nenda ukawasaidia ndugu. Kwa Musa wakati anatoka kwa Farao, tayari inaonekana Mungu na Musa walishaongea akiwa kwa Farao. Kwa hiyo na ndio maana Musa akatoka kwenda kuwasaidia ndugu zake, akifikiri ya kwamba ndugu zake watafahamu na watajua ya kwamba Mungu amekusudia kuwapa wokovu kwa mkono wake, lakini wale ndugu zake hawakufahamu. Kwa hiyo Musa alikuwa na siri yeye na Mungu, akajua siri hii pia na ndugu zangu wanajua. Kumbe ikawa ndivyo. Tunasema hizi ni za ndani. Hello? Okay.
Hii verse uione vizuri. Alidhani ya kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Inasema ya kwamba siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali. Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali. Sema akamsukumia mbali. Sauti haitoshi. Sauti haitoshi. Asante. Akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Okay. Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Hata miaka 40 ilipo. Okay, twende vizuri. Musa alitoka kwa Farao kwenda kuwasaidia ndugu zake. Alikuwa na miaka mingapi? 40. Alafu akatoroka kwa Farao, akakaa ugenini, uhamishoni miaka mingapi? 40. Ukijumlisha ilikuwa ni miaka mingapi? 80. Okay. Kwa hiyo Musa akiwa na miaka 80 ugenini ya kuzaliwa, akiwa kule, Mungu ndipo alipomtokea aje awatoe wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima Sinai katika mwali wa moto kijitini. Okay. Tunafahamu alimtokea akamwambia aondoke aende akawa, tunafahamu hiyo story yote, si ndio? Sasa ukati story ni kwamba nataka uone mstari wa 39. Huyo Musa huyo waliye mkataa, yule malaika aliyemtokea katika kile. Sasa ninaomba unisikilize vizuri sasa. Hello. Hello. Haya, twende kazi. Twende kazi. Okay. Nataka unielewe vizuri. Vuguvugu la kudai uhuru. Wakati Musa ameanza kudai uhuru, lile vuguvugu ameanzisha chama cha TANU na ACP. Na ACT Wazalendo. Haya, vuguvugu la Musa anadai uhuru, alikuwa na miaka mingapi watu wa Mungu? Si tumeona kule. Kwa hiyo Musa alitoka kwa Farao akaanza kudai uhuru wa wana wa Israeli. Alikuwa na miaka mingapi? Halafu Musa huyo huyo akaenda akakaa ugenini miaka mingapi? Okay, ukijumulisha unapata miaka ya Musa alipoenda kuwasaidia wana wa Israeli kwa mkono wa Bwana, alikuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo Musa wakati anatoa wana wa Israeli Kanaani, Misri, alikuwa na umri wa miaka 80. Okay, asante Musa. Haya, twende. Okay. Nataka tujue Musa alizaliwa lini. Niwaambia nitakuwa nawaangalia leo mlivyo. Unajua kuna watu hesabu ni ugonjwa wa taifa. Na tunataka tukajua Musa alizaliwa lini. Ili ujue Musa alizaliwa lini ni simple. Wana wa Israeli walitoka Misri mwaka wa 430. Halafu ukichukua mwaka wa 430 ukatoa miaka 80 unapata Musa alizaliwa lini. Simple. Hello? Musa alizaliwa wakati wana wa Israeli wana miaka 350 Misri. Hii ndiyo iko kama yai. Hii ndiyo ina mkia mfupi. Hii ndiyo I, ina kofia kichwani. Halo. Mnanielewa?
Ndio.
Usiseme tu kunitia moyo. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, tumeshaona hayo mahesabu kule mwanzoni. Musa alikuwa na miaka mingapi? 80. Si ndio? Tumekubaliana hivyo. Na wana wa Israeli walitoka Misri wakiwa wamekaa Misri miaka 430. Kwa hiyo ukichukua miaka 430 ukatoa miaka 80 ya Musa, unakuja kugundua ya kwamba Musa alizaliwa wana wa Israeli wakiwa wamekaa Misri mwaka wa 350. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa ukumbuke hivi ya kwamba Musa lengo lake kubwa la kuzaliwa kwa mujibu wa Mungu, akaandaliwa, akapata hekima yote ya Kimisri. Lengo la Mungu ilikuwa ni mission ya Musa kuja kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri, si ndio? Maana yake ni kwamba mission Mungu aliianza mwaka wa 350, ndipo akamleta nani? Musa. Akaanza kumtunza Musa na akamfanya Musa akalelewe kwenye kambi ya adui, kambi ya Farao, ikulu kwa Farao. Sasa tuone Musa alianza vuguvugu la kudai uhuru mwaka gani? Ukichukua huu mwaka 350 ambao Musa alizaliwa ukajumlisha na miaka 40 ndipo Musa alianza kuwasaidia wana wa Israeli, unapata ni mwaka upi Musa alianza vuguvugu la kudai uhuru? Hebu mjipigie makofi sasa. Kuna mmoja hapigi, sasa muelewi. Eti mbona upige makofi? Haya. Kwa hiyo ukichukua 350 ambao ndio mwaka Musa aliozaliwa, ukajumlisha miaka yake 40 alipoanza vuguvugu, unapata mwaka wa 390. Kwa hiyo sasa Musa alianza vuguvugu la kudai uhuru ukiwa ni mwaka wa 390. Kwa hiyo Musa alikuwa na miaka 10 ya mapinduzi, si ndio? Alikuwa na miaka 10 ya mapinduzi. Je, swali ni kwamba je, kwa miaka 10 ya Musa ya mapinduzi angeshindwa kuwatoa wana wa Israeli Kanaani, Misri? Jibu ni ndiyo, angeweza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni hodari wa maneno na matendo. Kwa hiyo misheni ya Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba alimwambia Ibrahimu kwamba mwaka wa 400 watatoka utumwani, na Mungu akaanza mchakato kabla ya mwaka wa 400, akaanza miaka 10 nyuma, akaanza kuchakata ili wana wa Israeli watoke wapi? Kanaani. Na huyo Musa akatuma, na Musa alipoenda akiwa na miaka 40, ukiwa ni mwaka wa 390, Musa alidhani ya kwamba ndugu zake watafahamu ya kwamba Mungu amemtuma ili aweze kuwaokoa kwa mkono wake, lakini hawakujua hilo. Nini wakafanya? Wakamsukumia mbali. Kwa hiyo msukumia mbali, ndipo Musa akakimbia akaenda akakaa huko ugenini miaka mingapi? 40. Kwa hiyo mchawi ni nani? Mchawi ni wana wa Israeli. Wao wenyewe ndio wachawi. Kwa sababu gani? Yule mtu aliyepaswa wafanye watoke kwa wakati mwaka wa 400 walimsukumia mbali. Kuna mtu ananielewa? Mtu ananielewa au mahesabu yamekuchanganya? Ukiona mahesabu yamekuchanganya yote, achana nayo. Wewe sema tu hivi, walimsukumia mbali. Ukiona mahesabu haya mahesabu ndiyo ambayo pia sasa kuingia huko tawachanganya mpaka Danieli. Danieli aliposoma kitabu cha nabii Yeremia akajua ya kwamba wanapaswa wakae Babeli miaka 70. Akaanza kuhesabu wafalme waliopita. Mfalme wa Koreshi alikaa miaka 40. Mfalme nani aka miaka, akahesabu ile miaka. Akaona mbona kama miaka imeshapitiliza.
Sababu kuna Nebukadnezar miaka 43, akaja Koreshi si miaka 45, akaja si mpaka Dario Belishaza nusu siku, yani kama nusu siku akahesabu kwa Belishaza. Jumlisha hapo, akaja Dario akajumlisha, akaona ni kwamba hey, mbona miaka ilishapitiliza. Ndio akaenda kuomba sasa ili watoke wapi? Ndipo tunapata maombi ya siku 21. Sasa Mungu Bwana asifiwe. Sasa hayo mahesabu yote hayo ndio kupigia wewe, aache. Ashumu hujasikia, sawa? Na nataka tu uelewe ya kwamba ni Mungu ndiye aliyemtuma ili awasaidie awaokoe kwa mkono wake. Lakini ndugu zake hawakufahamu hilo, wakamsukumia mbali. Kuna mtu kwenye maisha haya Bwana amemleta kwako ili akusaidie, akushike mkono, akutoe mahali ulipo uende hatua nyingine, lakini wewe kwa kutokufahamu unamsukumia mbali. Alafu vile vikaragosi, vile vibwengo ambavyo sio msaada, ndio unavikusanya, unavikaribisha. Sasa ni mdada anampenda Mungu, ananena kwa lugha, tena misamiati migumu migumu, mpaka Roho Mtakatifu anachanganyikiwa, anatafuta kamusi ya dictionary, huyu mtoto ananena kitu gani? Anapiga ndimi kweli. Na anamuomba Mungu amsaidie, Mungu amletee mume. Na mume wa ukweli anakuja kumuongelesha hivyo, lakini ndiye hajibu meseji zake, hapokei simu zake, ndiye ameambiwa wewe sio type yangu. Hapo vile vikaragosi vile vibwengo vile ndio anakusanya, amesema my love, my sweet. Shosti, ndiko kucheleweshwa kulivyo. Kucheleweshwa ni sanaa, ni science, ni sanaa, ni art, ni sanaa pia. Yaani mpaka uchelewe, ugundue umechelewa, mpaka umechezewa kama mchezo. Yaani ni sanaa kabisa ambayo adui, waganga, wachawi wanakuchezea. Na kuna saa kabisa akija mtu anataka kuoa, anasema mimi bado mdogo. Miaka mingapi? 29. Na kweli 29 ni mdogo kweli. Je, itoka kesi moja na familia, binti ana mchumba, ni rafiki yake ambaye familia wanamfahamu kila kitu. Mchumba anataka amuoe, binti anakataa, anasema yeye ni mdogo. Nikauliza miaka mingapi? 29. Kwa mama amechanganyikiwa, mama yake aliolewa na miaka 19. Miaka hiyo ya zamani. Yeye ana miaka 29. Anasema ni baada ya kukaa naye, kupiga story na kumfuatilia, nikagundua yule binti ni mvivu, ni mvivu, yani mvivu. Hata kuosha kikombe hawezi. Kwa nadhani anapiga mahesabu nikaolewa na jamaa. Alafu kwa sababu ni heri aseme bado. Kwa hiyo ile sasa, maana mabinti ni rafiki zangu, mbona watania sana hapa leo. Ile ya kwamba wazazi wako wanakuambia kwamba unachagua sana, ndio wanamaanisha kwamba unawasukumia mbali. Mabinti, Bwana asifiwe. Na mnisamee tu bwana, nimepitiwa na nyie leo. Okay. Lakini nataka tuone hapa. Makampuni mengi, taasisi nyingi sana, kuna watu ambao ni potential. Watu ambao wangeifanya kampuni ikaenda kwa haraka. Kwenye makampuni wanaonekana kwamba hawafai, ni threat, wanasukumiwa mbali. Hata kwenye vyama vya siasa, yule mwanasiasa ambaye ni machachari kidogo amechangamka kwenye chama chake, kwa hiyo mwenyekiti, nazungumzia general mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ama CUF ama CCM, akiona kama kuna mtu kama kwa ili wanamsukumia mbali, na mwisho wa siku wanachelewa kufika kule wanako kwenda. Makampuni mengi yanafanya hili kosa na watu wengi wanafanya haya makosa. Kwa sababu gani? Wale watu ambao wangekuwa msaada kwao, wangefanya kampuni ikakua, wangefanya taasisi, kanisa likakua, hawa watu huwa wanasukumiwa, watu wanaotengeneza hoja, watu wanaohoji, watu wanaouliza. Ukiwa mchungaji, sasa sijui uko Anglican, huko kwenye makanisa mengine, ukiwa mchungaji, ukiwa unahoji hoji sana, unahoji hoji sana, umesukumiwa wapi? Wewe tu ulivyo maskini jeuri, umeamua kumsukumia mbali. Unasema mimi maskini jeuri.
Siwezi kubembeleza mtu. Lakini yule mtu huwa anadeliver. Akifanya kazi zinatoka. Akishona nguo inatoka vizuri. Akikujengea nyumba yako inakaa sawa sawa. Akimjengea mteja nyumba inakaa sawa sawa. Lakini wewe unasema mimi ni maskini, unasema taasisi ni kubwa kuliko mtu. Ndio unachelewa. Na saa nyingine hawa watu inawezekana akawa hana elimu kubwa kama ulionayo wewe, akawa hana jina kubwa kama ulionalo wewe, akawa tu ni mtu wa kawaida, lakini anaweza kusimamia biashara zako vizuri, anaweza kuwasimamia wafanyakazi wenzake vizuri. Watu wa namna hiyo tumewasukumia mbali na tumechelewa kupiga hatua. Anaweza akawa ni dada wa kazi nyumbani, ukaamua kumsukumia, huyu dada amechangamka sana, anaongea sana. Sasa na mtoto unaamua kuchukua dada mpole ambaye haongeaji, mwisho wa siku mtoto wako amechelewa kuongea na yeye. Ni kawaida, mtoto ambaye haongeleshwi ataongea? Ataongea. Ukimwacha yule kivuruge mwanao angeongea mapema. Kwa hiyo sasa iko hivyo, tunachelewa kwa sababu kuna watu tunawasukumia. Hata kanisani unakuta kuna watu wana potential kwenye kanisa, wanatoa muda wao kwa ajili ya kanisa, wanaliombea kanisa, wanafanya, lakini sasa tunaona ni vielele. Huyu mama ana mdomo mno, eti kila siku mchungaji kwenye vikao, mchungaji mimi naomba mavazi wadada wavae vizuri. Unaye mama sasa ni wa wapi huyu? Si hapa ni mjini. Unaamua kumsukumia, mtachelewa kwenda mbinguni. Kuna vijana wanalipenda kanisa, sio hawajasoma theolojia, ila wanalipenda kanisa, wanapenda kufanya kazi za kanisa. Ila saa nyingine tunawaona kama ni threat, tunaamua kuwasukumia mbali, na kwa kuwa wana wito na kanisa, wanafungua kigenge pale pembeni, wanaandika mtume na nabii Musa Musa. Mimi nimeshangaa, nimefuatilia historia ya kanisa hapa Tanzania, nimeweza kugundua manabii wote wanaosumbua mjini na mitume walikuwa ni washirika wa Historical Church. Wote wote, nimeshangaa sana. Sasa ukifuatilia sasa utakuta kwamba hivi na hivi, ikaonekana hivi na hivi, baadaye hivi na hivi. Kita makusanyiko, sio watu wanakuja wachache. Wao wanakuja watu wengi, na tuna maandiko tunajisimamia, njia ya kwenda mbinguni ni wapi? Wapi? Yesu alikuwa anakusanya nyomi mpaka hakuna njia ya kupita. Okay. Kuna mawazo Mungu alikupa kwenye moyo wako, ni mawazo ya baraka ambayo ukiyafanyia kazi hayo mawazo, miaka 3 ijayo, miaka 4 ijayo, unakuwa jitu. Lakini wewe umeyasukumia mbali. Kwa sababu gani? Haya mawazo ukiangalia hayaendani na wewe. Wewe umesoma, una masters. Wewe umesoma ni mkufunzi, umesoma ni daktari, una PhD. Wewe ni mtu wa mambo fulani, wewe sio mtu wa mambo haya. Lakini unapata wazo. Mimi siwezi fuga nguruwe, kwani mimi nilisoma SUA? Kuna mtu okay. Unajua ndivyo unavyocheleweshwa. Mawazo yote ya baraka unatia kwenye kapu. Wewe mawazo yako ni kufuata magari Japan. Hayo ndio unaona hauko ndiko nitawahi nitatoboa. Ila hujui hapa mjini kuna watu wanauza mayai wamekuwa mabilionea. Hujui hapa mjini kuna watu wanauza ukwaju. Unajua ukwaju? Yaani unaona hili wazo hapana, hili wazo hapana, hili wazo hapana. Mawazo yote ambayo yalikufanya ukafika haraka mahali fulani umeyatupia. Wewe unataka kufanya biashara ya utalii. Ndio unahangaika na mjomba wako akutumie dola kadhaa ili ufungue kampuni.
Nahangaika na malezi. Sawa, ni sawa, ni sawa, mimi sikatai. Lakini kibiblia hata mzoga unaweza ukatoa asali. Samsoni alikuta mzoga wa simba una nini? Fikiria mzoga unaopaswa utoe harufu, unaopaswa utoe machango, unaopaswa utoe wadudu, lakini siku hiyo mzoga ukatoa nini? Kwa Mungu hata mchicha unatajirisha. Kwa Mungu hata biashara ya kuuza barafu nyuma ya nyumba yako inatajirisha.
Amen.
Inatajirisha. Kwa Mungu hata biashara ya kupanga mkaa nyuma ya nyumba yako inatajirisha. Shida ni kwamba kuna mawazo ambayo tunayoona sio ya kwetu, tumeyasukumia mbali. Sukumia mbali kabisa. Unapata kiu ya kwenda kusoma ka kozi fulani, unaangalia mimi na miaka hii 50 nisome kozi ya nini? Ah, hapana. Yaani mimi nisome na mwanangu asome. Kumbe ungesoma hiyo kozi, baada ya mwaka mmoja kuna uteuzi ungekuja, ungetaka mtu mwenye kozi kama hiyo ya kwako. Sasa unajichelewesha mwenyewe. Watu wanasema hii nchi na wenyewe. Hapana, kuna saa haufiti kwenye mfumo. Ungefanya hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku hukufanya. Unaamua kwenda kwenye kupiga kuomba kura, kura zinapelea, unaweza kusema oh, wajumbe sio watu. Ah, wajumbe ni watu, ila wewe ndio una shida. Mwambie jirani yako, jirani. Mtikise, mwambie jirani, kuna mawazo ya baraka umeyasukumia mbali. Kuna mawazo ya utajiri umeyasukumia mbali. Mawazo yanayowaokoaga watu waga yamevaa mavazi ya kitoto. Ukiliangalia kwa nje ni kama ni wazo la kizamani. Ukiliangalia kwa nje ni kama limepitwa na wakati. Ukiliangalia kwa nje ni kama haliendani na hadhi yako. Kwa nini? Wazo hilo huwa limevikwa nguo za kitoto, lakini ndani ni mwokozi. Na ndio maana hata watu ambao waga wanaziokoaga familia waga hawajulikani. Kwa sababu gani? Wanakuwa na magonjwa haeleweki, madeni kibao, hivyo shule na goma goma, ameungaunga, amerisiti na kurisiti na kurisiti, yani siku ipata moja ni shughuli. Lakini mwisho wa siku ndio waga ni waokozi kwenye familia. Kwa sababu gani? Mwokozi anavikoka mavazi ya kitoto. Sasa kuna mawazo mengine mawazo unayasukuma, unasema hapana, hii siwezi, bado sina uzoefu nayo. Na watu wengi mmejiaminisha kwenye uzoefu. Ni vizuri, hata Biblia inaamini katika uzoefu, na ndio maana nabii vijana waliambiwa waende kwa manabii wazee. Ni kweli, ni sawa, lakini Biblia inaheshimu sana uzoefu, lakini pia Biblia pia haikatai damu changa, inaheshimu pia na damu changa. Okay. Yeah, Mungu, naomba unisikilize vizuri hapa. Mungu alikuwa na mradi mkubwa. Hii ilikuwa ni universe project. Alikuwa na project kubwa ya kidunia ya kuikomboa dunia, na akatakiwa amlete mtoto ambaye atazaliwa. Huyo mtoto ndio mradi wenyewe, ndiye atakayeikomboa dunia. Akamleta Yesu. Halafu ona, eti Yesu akaamua kumpitishia. Ni mradi wa Mungu, ni mradi wa kidunia, ni mradi wa kimataifa huo, ambao ukiferi hasara ni kubwa, kwa sababu mtoto mwenyewe ni mmoja. Akamtafuta bikira asiyemjua mume, asiyejua chochote, asiyefahamu mambo ya uzazi, ndio akabidhiwa project. Hivi Mariamu kabikira kabinti ka miaka 19, haka kabinti hakajui hata kulala usiku, kamepewa Yesu wetu, kanalala vibaya, kanainua mguu hivi, kanamkandamiza Yesu, Yesu anakufa kabla hatujaokolewa. Tungeokolewa na nani? Kwa nini Mungu asitafute mama mwenye watoto 9, mzoefu, anayejua Junior akilia sasa hivi anataka nini? Hivi wa baba mnafahamu hicho kitu? Yaani wa mama walezi waliolea watoto watano, sita, acha nao wanaolea watoto wawili hao wa mjini. Acha wale mama zetu wale. Mama zetu waliolea watoto, walizaa watoto wao. Junior akilia, mama anajua huu ni mlio ni wa nini. Mimi wana shangaa sana nyumbani. Mimi sisi nyumbani tumezaliwa 8.
Na mimi ni wa kwanza, haleluya. Na naamini kuna wengine wanaendelea kuja. Kama tuko 8 na wa mwisho ndio yuko darasa la kwanza sasa hivi. Sio tena akatokea kati mwingine. Tuwapigie makofi Wasukuma. Sasa mimi nashangaa. Kwa mimi nimelea wadogo zangu kabisa. Tuko na mama. Mtoto alia anakwambia mama, huyo kaharibu huko ndani. Mbadilishie nguo, mbadilishie. Kwa hiyo tukaenda kuangalia, sasa amejuaje? Ule mlio. Akamwambia, huyo kakojoa. Kweli ukienda hivi. Akamwambia, huyo joto muogeshe. Kweli ukimuogesha ananyamaza. Huyo njaa huyo. Kweli akipewa akinyonya anatulia. Akili huyo akili huyo. Siku moja alinichosha mama. Ndugu wangu analia kabisa. Amelia kabisa. Akaniambia huyo mwache anapanua mapafu. Anapanua mapafu. Sasa mimi anapanua mapafu, yaani mdogo wangu analia. Nilibembeleza, nachojua kubembeleza, nikampa maziwa, nikamuogesha, hakuna kitu, nikafanya kila kitu, nikamweka mgongoni, hamna kitu. Mama amesema huyo hakuna kinachomliza, anapanua nini? Mapafu. Kwa hata umfanye vipi lazima aendelee kulia, ile mapafu yafanyeje? Yapanuke. Sasa kwa nini Mungu asitafute watu wa aina hiyo ili wamlee Yesu? Mariamu anamvalisha nepi zamani. Si kama mnatumia pini. Aya, ile nepi ukichoma hivi hapa lazima ujue kubalance kidogo. Kabla pini haijaenda ikagusa tumbo lazima ujue kui. Mariamu atatoboa kitovu cha mtoto Yesu, atatoka na utumbo. Yesu tuafe kabla hajatuokoa. Mariamu hajui chochote. Hajui chochote kuhusu uzazi. Hajui chochote Mariamu, hajui chochote. Haya, Mariamu ana Yesu sasa, anaye haya. Hajui anywe nini, atumie mtori ili apate, hajui. Yeye tu alipozaa maziwa haya anaamua kwenda kutafuta maziwa ya dukani aje amnyonyeshe mtoto wetu Yesu. Yesu hakuna na utapia mlo, ashindwe kutuokoa. Lakini Mungu alimwamini Mariamu akiwa hana uzoefu wowote. Akamwamini Yusufu akiwa hana uzoefu na mambo ya uzazi, akawapa mradi nyeti. Sio kuna mawazo unayo, shida yako ni moja wewe, unaangalia sina uzoefu, unayasukumia mbali. Kwa nataka nianze lakini sina uzoefu. Kwa sababu una uzoefu ndio kigezo chako, yale mawazo unayasukumia, ndivyo ulivyocheleweshwa. Kuna mtu ana wito wa kuhubiri lakini anasema sasa mimi vya kuhubiri sina pa kuhubiri, unaamua kuacha. Una mawazo unasikia kuanza kuhubiri. Kwa sababu hauwezi kupewa kuhubiri hata kwenye jumuiya, unaamua kuacha kuhubiri kwa sababu sipati mialiko. Mimi nakumbuka wakati nasikia ndani kuhubiri, nikawa naenda kuomba nafasi kanisani, nikawa nanyimwa kwa sababu najua mimi nilibatizwa mkubwa. Niliokoka mwaka huo huo, nikaomba nianze kuhubiri mwaka, hata kama ungekuwa ni wewe usingenipa. Sababu ulikuwa ataongea nini huyu? Kwa nikawa sipewi kuhubiri. Na mimi niliwaelewa. Hata Biblia inasema usiwawekee mikono waliookoka hivi karibuni. Nikasema okay, hawa ni dogo. Mimi nikaenda kununua ka speaker Kariakoo. Nikaanza kuhubiri stendi, kwenye geti la chuo na mtaani. Nimehubiri hivyo, nimehubiri. Baada ya mwaka kuisha, nikaenda tena kuomba kuhubiri kwenye fellowship. Nikaambiwa nafasi zimejaa. Mwaka mzima, nafasi zinajaa mwaka mzima. Nikasema nawaelewa. Sasa kwenye fellowship ya chuo nikagundua kitu kimoja. Kuna siku namkuta yule mtu aliyekuwa amepangwa kuhubiri siku hiyo, kabanana huko chuo, kabanana na pepo huko, kashindwa kumaliza pepa, kwa hiyo hajatoka. Kwa hiyo utamkuta anayeongoza ibada, mratibu anaita, mhubiri wa leo, karibu mhubiri wa leo, hajatokea. Karibu mhubiri wa leo, hajatokea. Nikagundua mwisho wa siku mwenyekiti au katibu anasimama na hubiri. Wakati huo mwenyekiti alikuwa ni Mwalimu Baraka.
Nikagundua, okay. Kumbe kuna siku wahubiri wanakuwaga hawajaja, halafu anayeongoza ibada sio anayepanga wahubiri. Sababu anayepanga wahubiri ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti. Halafu anayeongoza ibada ni mtu tu yeyote anatoka kuongoza ibada. Anapoita mhubiri anapokuwa hajatokea ni mwenyekiti anaamua kwenda kuhubiri kwa namna yake. Nilipojua hilo kitu, nikaamua kuandaa mahubiri ya kila siku. Kwa hiyo mimi nakaa mwisho, nasubiria ito wa kwanza, mhubiri karibu, mara ya kwanza, mara ya pili karibu, mara ya tatu nishainuka. Nikiinuka nikija, akiinukia hapa katikati narudi kimya kimya. Vinyamkera, vibwengo, vikilikundu umekusanya kwenye maisha yako. Unapenda watu wakusifia. Mkuu, huna baya. Dhambi zako zote nipewe mimi mkuu. Watu wanaokushauri, watu wanaokuambia ukweli, wapende. Na mimi ni kati ya watu ambao nilishawahi kutokupendwa sana kwa sababu ya jinsi nilivyo. Mimi hata kama ni kiongozi wangu, kama kuna jambo aliko vizuri, hekima sana ya kuminyaminya maneno sinaga. Takuomba tu appointment, takufuata ofisini kwako, takwambia nadhani hii na hii haiko sawa, na nafikiri madhara yake yatakuwa ni 1 2 3. Hii hivi nadhani hapa tufanye 1 2 3, takueleza. Ukinikaribia huko ukanitukana, mimi nimemaliza naondoka. Yule Musa hapana, yule Msukuma amejikuta, anafikiri ndo anajua kila kitu. Baada ya muda ambacho nilisema inatokea linakuwa bomu. Kila mtu tunaanza kutafuta sasa, tufanyeje? Mimi nanyamaza kimya. Kwa sababu gani? Lazima wale watu potential kwenye maisha yako, wanaokuamini, wanaokusapoti, wanaokuunga mkono uwatunze. Wanaofanya kazi zako vizuri. Achana na tabia zao, anafanya kazi yako vizuri. Kama anafanya kazi yako vizuri, alafu ana tabia zake ni mlevi, hayo hayakuhusu sana. Anapiga mke wake, hayo hayakuhusu sana. Wewe kazi zako anafanya vizuri, nenda naye. Sasa kuna mtu anamuondoa mtu kazini kwa makosa ambayo sio ya kikazi. Wakafika mpaka nyumbani kwa baba yao. Lakini kumbe wakati wamemwacha Musa hata bila kumsemesha, kuna binti mmoja anaitwa Sipora alimwacha mume wake bila kujua. Kwenye maisha kuna watu ambao tumewaacha bila kujua, tumewasukuma mbali bila kujua. Pengine tungekuwa nao leo hii ingekuwa vizuri. Kuna watu ambao hawajui, kuna watu wanajuta kwa nini walikufukuza. Unisafishe mwanao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana. Shekeleko kashatalaba yekele baba baba shakele baba baba baba. Omba rehema kwa Bwana, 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 omba rehema kwa Bwana. Omba tu rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana. Paza sauti yako tu kwa Bwana. Shalom kaboshia. Shalom kaboshia. Nisamehe Yesu, nisamehe Bwana wa majeshi, nisamehe Yesu. Nisiyasukumie mbali, nianze kuyafanyia kazi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. E Bwana, e Bwana, unisaidie mwanao, Kila wazo la baraka halitakuwa mbali na mimi. Amen.